Hey, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, bila shaka toka uko salama salmini. Kazi yangu mimi ni moja tu, kukupitisha kwenye zile kurasa mbalimbali za wanamichezo kupitia Instagram zao na kukuletea wewe kile ambacho kimezidi kushika kasi katika mitandao hiyo ya kijamii. Sasa darubini yangu imenipeleka moja kwa moja ilipo kurasa ya Privadinho, digital manager wa klabu ya Young Africans. Yeye amemposti Aziz Ki huku akiandika kwamba mchezaji ghali zaidi Afrika Mashariki, magician, the most skilled player, aliwahi kuniambia mchezaji mkubwa lazima afanye maamuzi kwenye mechi kubwa, tukutane Ghana. Akamtagi pale Aziz Ki. Kama unavyojua wapo wengi ambao wanafuatilia michezo kupitia kwenye kurasa za wanamichezo hususan katika mtandao wa Instagram. Sasa wamekuja kucomment na kusema kwamba ana thamani gani kwani? Huyu mwingine anasema wanamjua, sema wanajizima data, akasindikiza na emoji ya kucheka. Huyu anasema au sio, tuko hapa mtakufa goli tatu zingine, akasindikiza na emoji ya kucheka. Lakini huyu anasema mechi ya Ahly akafanya madogo kuwa makubwa, akasindikiza na emoji ya kucheka. Lakini huyu anasema tokea nchi ipate uhuru leo ndio umeongea pointi kwa mara ya kwanza. Huyu anasema ila na Ahly kila mtu alisema kocha alimvumilia, alitakiwa kutoka dakika 25 tu. E bwana, hii imekaaje? E bwana, unampa asilimia ngapi mchezaji wa Yanga Aziz Ki Magician kama ambavyo wanamuita hivyo wadau wa soka? Mimi naitwa Betha Mswaga, weka comment yako hapo kutokana na hiki ambacho amekiandika na kukiposti digital manager wa klabu ya Yanga Privadinho. Mpaka wakati mwingine, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha una subscribe, unabonyeza alama ya kengele nyekundu, bila kusahau kutufollow pale Instagram page yetu tunatumia kama Manara TV underscore.